Uislamu ni nini? Vituko vya Mazinge ni futuhi, ukweli upi? Upuuzi umejaa humu. Haya, sasa Kiswahili ni kigumu kidogo, lakini leo nitazungumza kwa sababu yako peke yake. Uislamu ni nini? Uislamu ni kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, kaiumba mbingu na ardhi bila usaidizi wa mtu yoyote, na kwamba Muhammad ni mtume wake, hana mshirika Mwenyezi Mungu. Hilo ni la kwanza unafaa kujua. Je, Yesu alikuwa Mungu ama alikuwa mtume? Ukisoma vizuri Biblia mara 1950 Yesu amerudia, nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu. Yoyote ambaye kwamba katumwa na Mungu, huyo ni mtume. Sawa? Mwache kushinda mkisema Yesu ni Mungu, hapo mnajidanganya. Sasa ngoja nikusaidie kidogo, kwa sababu naona Biblia yenu imewashinda kusoma. Ukisoma Yohana 14:28 Yesu anasemaje? Anasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuniliko mimi. Ukisoma Yohana 10:29 anasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko yeyote yule. Ukisoma Yohana 7:16 anasema ninachowafunzeni nyinyi sio changu bali kimetoka kwake Mwenyezi Mungu. Yohana 7:17 anasema yoyote mwenye kuchagua mapenzi yake Mwenyezi Mungu atajua ninachowafunzeni sio changu bali ni cha Mwenyezi Mungu. Yohana 7:28 anasema nyinyi mnasema mnanijua, lakini aliyenituma ni mkweli. Yohana 7:33 anasema jamani, niko na nyinyi kwa muda kidogo, alafu nitarudi kwa yule aliyenituma. Ukisoma Yohana 9:4 anasema kwa kuwa bado ni mchana, lazima nifanye kazi ya aliyenituma. Ni wapi jamani? Luka 18:18 anaambiwa mwalimu mwema, anasema mbona mnaniita mimi mwema? Mwema ni Mwenyezi Mungu. Jamani, anarudia mara ngapi kwamba yani mimi sio Mungu? Ukisoma Yohana 5:30 anasema mimi mwenyewe kivyangu siwezi kufanya chochote isipokuwa ninachokifanya ni kwa kuwa na usaidizi wake Mwenyezi Mungu. Jamani, mnasoma Biblia ipi nyinyi inayosema Yesu ni Mungu? Mnasoma Biblia ipi? Eh? Tunamuuliza Mungu Yesu ni nani? Ukisoma Matendo ya Mitume 2:22 Mwenyezi Mungu anasemaje? Yesu ni mtu aliyetumwa kwenu nyinyi kwa miujiza yake Mwenyezi Mungu. Mbona hamuelewi? Eh? Yesu alikuwa mwanadamu. Yesu tunamuuliza Yesu mwenyewe, wewe ni nani? Yohana 1:49 hadi 51 anaulizwa, je, wewe ni mwana wa Mungu? Anasema nakwambieni mtayasikia mengi ulimwengu huu, lakini mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu anashuka na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Yeye mwana wa Adamu, kwa hivyo ni mwanadamu. Yohana 8:40 anaulizwa, anasemaje? Anasema mkiniua mimi mtu niliyewaambieni ukweli kutoka kwa Mungu. Jamani, atarudia mara ngapi mimi ni mtu? Mnashinda tu mnasifu Yesu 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 kila mara. Je, anasemaje? Yohana 5:41, sitaki sifa za mwanadamu yoyote. Someni Biblia yenu vizuri.